Imekuwa ni furaha na bashasha kutoka kwa waumini wa kanisa la KKKT Dayosisi ya Mbulu hapa kata Maretadu. Siku ya leo imefanyika ibada maalum ya kushukuru kupatikana kwa usharika wa eneo hili, na aliongoza ibada hii si mwingine ni mchungaji Filipo Gadieli. Ikumbukwe tu kwamba eneo hili lilianza toka tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 1964 ndio eneo hili lilianza kutambulika rasmi, na bila kusahau tu yote yatakayoendelea hapa, usisahau kufuatilia Come TV Tanzania, kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Karibu.
Kwa kuwa umenifurahisha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shukrani, moyo unatoa shukrani kama itikio baada ya kutendewa mambo mema na Mungu na kufurahi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya watu wa Maretadu chini Mungu kuwatendea jambo jema, kuleta huduma karibu na wao, wakafurahi mioyo yao, wakazungumza na baba yao. Baada ya kufurahi, Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo wanakutana hapa mitaa yote kwa furaha. Kwa Yesu Kristo. Shangilia Bwana Yesu. Na hii inampendeza Mungu sana. Mchungaji, Mungu akubariki. Kuna kitu nimejifunza. Kwa kuwa umenifurahisha, kwa kuwa umetufurahisha Bwana kwa kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wamefurahi kwa kazi ya Bwana kwenda mbele, na sasa wanamshukuru Mungu. Leo asiwepo asiyemshukuru Mungu. Mwenye moyo mbovu kama ya yule jamaa. Anaitwa nani yule? Ah, sio shetani.
Nashukuru. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Samuel Yona Sule, mchungaji kiongozi usharika wa Maretadu Chini, usharika wa Matazamio ambao umeanza Januari mwaka huu. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jinsi ambavyo Wakristo wameitikia kuja kwenye ibada hii maalum ya kumshukuru Mungu. Na kwa kweli tunashukuru kwa jinsi hata wageni walivyojitokeza, sikutegemea kama watu watatokea hivi.
Ndio.
Na binafsi kama kiongozi wa usharika naona ni mwitikio mzuri ambao watu wameonyesha kuja hapa. Ndio.
Sawa, pengine neno lako kwa washirika wa eneo hili lakini pia na dayosisi kwa ujumla.
Ningesema kwamba kwa washarika tulikuwa na neno kama kauli yetu au neno la Mungu tunalosimamia mwaka huu ambalo linatoka kitabu cha Kutoka mlango wa 34 ambao Mungu anasema uso wangu utakwenda pamoja nanyi. Na ni nia yetu, ni matumaini yetu kwamba lolote tunalofanya mwaka huu uso wa Mungu uende pamoja nasi, ikiwa ni mashambani, ikiwa kwenye biashara, ikiwa kwenye familia, basi uso wa Mungu uende pamoja nasi. Na ni ombi langu pia kwamba ikiwa ushirika utafanikiwa, ni mwanzo wa diocese kufanikiwa, jimbo na ni kanisa kwa ujumla linapata mafanikio.
Tumekuja katika ushirika huu wa Maretadu Chini kwa ajili ya shukrani, kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa ushirika huu pata ushirika mpya. Pili, tumekuja kwa ajili ya mchungaji aliyokuwa katika ushirika huu, alikuwa katika ushirika wetu, kwa hiyo ametualika katika tendo hili kubwa la baraka, nasi tumekuja kuungana naye katika tendo hili kubwa ambalo ni la kumtukuza Mungu. Kwa hiyo niwashukuru sana Wakristo wa ushirika huu kwa ajili ya kutukumbuka na kutukumbuka katika tendo hili la baraka. Unajua ni jambo kubwa mtu kukukumbuka katika tendo la baraka badala ya kukumbuka kwenye mambo mengine yale ya msiba na sherehe. Ni jambo la kumtukuza Mungu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kukumbuka.
Ndio. Ujumbe wako pengine kwa waumini lakini pia na washirika wa eneo hili na jimbo zima kwa ujumla.
Asante, ninaipongeza ushirika huu. Ningeomba wawe na desturi ya kumshukuru Mungu kama ushirika, angalau hata kwa mara moja kiushirika wamshukuru Mungu. Ni tendo ambalo ni kubwa kukusanyika kama ushirika kwa ajili ya tendo la kumshukuru Mungu. Zaidi kwenye mitaa huwa tunamshukuru Mungu, lakini hili la pamoja mimi kwangu naona linamtukuza Mungu, maana tunakutanika kwaya na watu mbalimbali na kusanyiko mkubwa. Ni tendo kubwa kumshukuru Mungu.
Asante sana. Kwa majina anaitwa Joseph Nicodemus, ni mkazi wa jimbo la Mbulu vijijini. Nimefika hapa siku ya leo kwa Kumwakilisha Mheshimiwa mbunge Daktari Emmanuel Nuas katika tukio hili kubwa ambalo ni la uzinduzi ama ibada ya shukrani kwa ajili ya usharika huu wa Maretadu. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge anaungana na Wakristo wote wa jimbo la Mbulu vijijini, lakini hasa siku ya leo kwa Wakristo wa Maretadu kata hii ambapo tumepata usharika mpya, na ni maombi ya Mheshimiwa mbunge kwamba usharika huu ukawe chachu ya maendeleo ya kiroho katika kata hii ya Maretadu. Lakini vile vile ni maombi yake usharika huu mpya bado ukawe chachu ya maendeleo hasa ya kiroho katika kata hii ya Maretadu. Kwa hiyo wakatumie usharika huu mpya kushawishi watu, lakini vile vile kutumia katika kufanya ibada, kuombea kata yetu, kuiombea jimbo letu, kuliombea na taifa letu, na hasa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika kuliongoza taifa letu. Taifa bila Mungu kwa kweli si taifa ambalo tunasadikika kuwa taifa lile la hakika.
Okay, asante. Pengine labda kuna namna yoyote ambayo mbunge amezungumza kuhusiana na maendeleo hasa kuhusiana na kata hii ya Maretadu, pengine wananchi wana changamoto zao ikiwemo kufika katika maeneo haya kufanya ibada.
Asante sana Mheshimiwa mbunge Daktari Emmanuel Nuas. Kwanza niwafahamishe mpaka sasa na miezi mitatu tu bungeni, lakini amekwisha kufanya mambo kadha wa kadha, hasa kuwapigania wananchi wa jimbo la Mbulu vijijini ikiwemo kata ya Maretadu, hasa katika kupatikana kwa barabara yao ambayo imekuwa changamoto kubwa sana kipindi cha mvua, barabara kutoka Getarer kwenda Haiderer kufika hapa Maretadu, lakini vile vile kuunganisha mpaka Dongobesh. Tulimsikia Mheshimiwa mbunge amelipigia kelele bungeni, lakini vile vile ameomba fedha na tayari tuna hakika fedha hizo zitapatikana mwaka wa fedha tuweze kuona mabadiliko haya. Lakini amepambana kwenye sekta ya elimu. Tumeona jimbo letu Mbulu vijijini, hasa kanda hii, tarafa hii ya Haydom haikuwa na high school kwa muda mrefu sana. Tuna high school chache moja tu. Sasa kwa kupambana kwa Mheshimiwa mbunge tayari tunaelekea kwenye hatua za mwisho kwenda kupata high school hapa Maretadu. Hii ni nini? Hii ni kusema maendeleo yameletwa kila mahali. Sasa hivi wanafunzi wa kanda hii hawana haja ya kwenda kutafuta high school mbali. Tayari katika elimu amewekeza hivyo, lakini kupitia mfuko wa jimbo ameweka fedha katika shule mbalimbali kuhakikisha kwamba ukarabati wa majengo na ukamilishaji wa majengo madarasa unakamilika. Kwa kata hii ya Maretadu tayari amekwisha kuweka zaidi ya milioni 8 kwa shule mbalimbali kupitia mfuko wa jimbo. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambieni tu tumpeni imani kubwa Mheshimiwa Dr. Nuas, lakini vile vile tumuombee. Ni mtu ambaye amejizatiti usiku na mchana kuhakikisha wanambulu vijijini wanapata maendeleo, wanambulu vijijini pamoja na kata ya Maretadu. Asante sana.
Mimi naitwa Agnes Malange, mwenyekiti wa idara ya wanawake na watoto KKKT Dayosisi ya Mbulu. Ni mshirika wa mtaa wa Gosamwan ambayo ni mojawapo unaounganisha usharika wa Maretadu ambao sasa tunataka uitwe Dabas.
Okay. Mmepokeaje leo ibada?
Tadu chini nimepokea nimefurahia ibada kutokana na ukaribu, maana mwanzoni tulikuwa tunaabudu mbali, lakini sasa huduma imekuwa karibu.
Kwa karibu. Pengine sasa matarajio yenu nini? Nasikia mwakani mnakwenda kuweka rasmi, kuthibitisha rasmi
Kuthibitisha jina la Dabas.
Dabas.
Likikubali tutafurahi kwa sababu litakuwa limeenzi yale ambayo tulikuta kwa wale ambao walikuwa wamiliki wa eneo.
Okay. Waumini wao washirika wao wanasemaje kuhusiana na Dabas na hii Maretadu chini?
Maretadu chini hatuifurahii kwa kweli, kwa sababu kama kuna neno chini kwanza sio zuri sana, kwa sababu kuna jina la zamani ambalo ni Dabas, tunataka tulienzi hilo.
Lilikuwepo toka awali,
lilikuwepo toka awali, ila mambo ya siasa ndio ilibadilisha.
Okay, sawa.
Kuonekana katika ushirika wetu kufanya tendo la namna hii. Lakini ilipofikia karibu na mwisho mwisho sasa, tarehe ilipokaribia, tuliona watu wamepata mwamko baada ya kuona kwamba jambo hili ni muhimu sana kwa ajili ya ustawi wa kiroho katika ushirika wetu.
Sawa sawa.
Jambo la pili ni kwamba Wakristo walifurahi kwa sababu huduma sasa zimekuwa karibu. Maana zamani tulipotoka kule tulikuwa na mitaa 15.
15.
Sasa hapa tuna mitaa mitano, huduma inakuwa karibu na idadi ya huduma zimeongezeka.
Ibada ilipoendeshwa na mkuu wetu wa jimbo Zakayo Gidedel kwa ibada nzuri ya shukrani, alifafanua neno la Mungu kwa usahihi wake, na Wakristo wote waliohudhuria ibada walifurahi mahubiri ya siku ya leo kwamba ni jambo njema kumshukuru Mungu kila wakati.
Kanisa.
Ndio.
Kwa niaba yao sasa, mimi kama mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi ya shukrani ya usharika wetu wa Maredu Chini, niseme kwamba jambo hili limekuwa nzuri zaidi mbele za Mungu wetu, kwa sababu watu wamefurahia siku ya leo. Kwa hiyo niseme kwamba jambo hili linaendelea kuwa funzo na kuwa mafundisho kwa watu wengine, kwa sababu tunaendelea kushuhudia na tunaendelea kuona kazi hii ilivyo nzuri. Kwa binafsi ni kushukuru ndugu mwandishi wa habari kwa sababu ya kazi yako nzuri na njema ambayo siku ya leo umekuja huku kwetu Maretadu Chini kushuhudia tukio hili ambalo ni ya kihistoria, imeweka alama na kumbukumbu ndani ya dayosisi ya Mbulu.
Mwanamke Mshunami alivyokaribisha mtumishi Elisha, nasi